Zile hormones huwa zinahusika sana.
So
Tukiangazia mambo na hormones, kuna moja inafahamika kama testosterone.
kuna omena kidogo
Inapatia mwanaume ile nguvu yake, inapatia mwanaume ile hamu yake.
nimejaribu kuweka kwa gas kidogo ipate moto, ichemke chemke kidogo, so that hizo mascale zifanye aje, hizo mascale zitokane kwa omena, ndio ukikula omena usisikie kama iko chungu sana.
So inapofika pahali ile testosterone inashuka, so unapata mwanaume ile hamu yake inaenda chini. So ile testosterone inapatia yule mwanaume ile hamu yake. Namba 2, ile mishipa ya damu, kwa sababu ile sehemu ya mwanaume ni mfupi. Kusimama kwake kunategemea msukumo wa damu. So kama ifike pahali
So unaona, so ndo najaribu kuifanya namna hii so that hizo kama scale bado zimebaki kwa omena zote zinatoka.
unapata ule msukumo wa damu haufiki vizuri kwenye zile sehemu, labda ile mishipa kuna kitu inafunga, hasa kwa watu ambao wanakuwa na high cholesterol ama mafuta kwenye ile mishipa ya uzazi, ile mishipa ya damu, unapata damu itakuwa imeshuka vizuri, wanakuwa na hali inafahamika kama atherosclerosis.
So unaona, like this. So after hapa hivi, hii maji naitoa naimwaga yote, sawa. So kuna two options, either you pour it in somewhere else or unaitoa moja moja, unatoa like this, unazitoa like moja moja kama hivi, unaona.
Hasa watu ambao wanakuwa na shida ya kisukari ama watu ambao wana shida ya pressure. So unapata ile mishipa imekauka na inapokauka unapata uwezo wako wa kudilate itakuwa imekauka. So unapata yule mwanaume damu haisukumi kule chini vizuri. So unapata kama inaingia inaingia kidogo, ama ikiingia pia unapata inafifia katikati.
Na make sure uko na kijiko kama hii, sawa, so that ukitoa moja moja namna hii, Namna hii moja moja, maji yote inabaki
So unapata yule mtu anakuwa na matatizo. Na erectile dysfunction ama ile ED inagawanywa kwa vikundi kama nne. Kuna ile ambayo tunasema ni inasababishwa na hormones, ambayo tunasema ni hormonal ED.
kwa pan yako ama sufuria ama kanandowe, alafu unaiweka hapa, unaona, unaiweka hapo, so like that.
Kuna ile ambayo tunasema ni neurogenic ED. Sasa ile kwa sababu pale kuna zile nerves ambazo huwa zinahusika kutuma ishara kutoka kwenye brain mpaka zile sehemu. So unapokuwa na shida ya neurogenic ED, unapata pia uume hautasimama.
Tena hii hivyo, unaona, unaiweka hapa, unaona, hivyo hivyo.
Kuna wale ambao wanakuwa na psychogenic, so unapata kimawazo, msongo wa mawazo pia nao unasababisha sana. Na kuna wale ambao wanakuwa na vascular ED, kumaanisha ile mishipa ya damu haifanyi kazi vizuri.
So hadi make sure yote imetoka, hadi you make sure that all imeshatoka hapa, unaiwekelea hapa.
Na kuna wengine pia ambao wamezoea kufanya mambo na masturbation, haswa kwa vijana vidogo wadogo sana. Unapata watu wamepiga punyeto kwa muda mrefu.
Anyway.
Are we together?
Punyeto kwa muda mrefu anaharibu ule uume wake.
Yes, so that hizo scale zote zinabaki hapo, omena inakuwa safi.
So unapata zile nerves zinakuwa very sensitive. So unapata ule mwanaume akiingia pale kwenye ile sehemu ya mwanamke anamalizia lile tendo kwa haraka, kwa sababu amezoesha ule mkono.
Unaona vile iko safi? Have you seen how it's so so clean?
Na mkono si kama ile sehemu. So unapata ule mtu tofauti.
Umeiona?
So unapata ule mtu anakuwa na ile premature ejaculation.
Iko so clean,
Na unapata ule uume kwa sababu unauharibu sana.
so clean.
Wengine wanatumia vitu tofauti, sabuni, mafuta, nini, wengine mikono kavu.
Yes, like that.
Unapata.
Unaiweka hivyo.